Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila lao ninavyotoa. Mwanafunzi wangu, napenda kukushukuru sana kuanzia tulipoanza YouTube channel yetu hii mpaka leo tumetimiza miaka mingi kidogo, kuanzia mwaka 2017 mpaka leo 2022. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. YouTube channel yetu ilianza mwezi mtukufu wa Ramadhani na leo ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Napenda kukushukuru sana kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, na yeye ndiyo aliyefanya mpaka mimi na wewe kuwa hapa. Kwa mtu asiyemfahamu Babu Bidabida, basi mimi ndiyo Babu Bidabida. Na kama we mwanafunzi wangu wa muda unaisikia sauti, basi hii ndiyo sauti ya Babu Bidabida. Babu Bidabida anapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Dar es Salaam iko ndani ya Tanzania. Ukifika Dar es Salaam, either umefika Magufuli stendi ama airport, basi mwambie dereva moja kwa moja akulete Buza. Kituo cha kushuka ni kwa Mama Kibonge. Ukifika Buza kwa Mama Kibonge, either umepanda basi, umerequest Bolt, Uber na kadhalika, basi wewe njoo mpaka njia panda ya Kitunda round about. Ukifika njia panda ya Kitunda hapa round about, si mbali na kutoka kituoni kwa Mama Kibonge mpaka kufika hapa, uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Ukifika hapa ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani, sasa hivi kuna yadi kubwa ya kulaza magari na kuosha magari. Ukifika area hii, basi uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunapatikana kuanzia asubuhi mpaka usiku. Tunafungua siku zote, hatuna mapumziko. Mwanafunzi wangu, na kuomba sana usubscribe kama bado haujasubscribe, na kuomba ulike na kucomment pia ili kudondosha maoni yako nini unataka. Mwanafunzi wangu, usione kimya, bali tulikuwa tuko bize na mambo fulani ya kuwahudumia watu na riadha na kadhalika, lakini kwa sasa na kuahidi tutarudi kama zamani. Mwanafunzi wangu, na kuomba usisahau kwamba mimi Babu Bidabida nimefungua YouTube channel nyingine inayoitwa Babu Bidabida namba 2 ya Tarakimu Online TV. Hizi zote mimi ndio mmiliki wa YouTube channel hizi unazozisikia hapa na kuziona. Ni mmiliki halali wa Babu Bidabida Online TV na Babu Bidabida namba 2 Online TV. Hizi zote ni za kwangu. Kwa hiyo ukienda huko ni sawa, ukienda huko ni sawa. Mwanafunzi wangu, na kuomba sana uwasiliane na mimi kwa kupitia mitandao ya kijamii yote unayoifahamu: WhatsApp, Telegram, Imo, Instagram, Facebook na kadhalika, TikTok na kadhalika. Lakini katika mitandao ya kijamii mfano Instagram, Facebook na Twitter na TikTok na Laika natumia Babu Bidabida. Ila WhatsApp natumia kwa namba za simu 0765 45 89 mwisho 10. Kama wewe upo nchi za nje utaanza na plus 255765 45 89 mwisho 10. Unaweza ukapiga namba hii usipokelewe kwa wakati. Napenda tu kukushauri usikate tamaa, piga mara kwa mara, basi inaweza ikapokelewa kwa wakati. Lakini unaweza ukawasiliana na sekretari wangu kwa namba za simu 0718 94 66 68. Namba hizi zinapatikana masaa 24 na zote hizi ziko WhatsApp. Mwanafunzi wangu, nakupenda na mimi pia naomba uonyeshe juhudi ya kunipenda. Dhumuni la leo kukuletea mada hii nisikuchoshe sana mwanafunzi wangu. Nimekuletea njia sahihi ya kumtuliza mwanamke wako, nimekuletea njia sahihi ya kumtuliza mke wako. Nafahamu fika kabisa wanaume, wanawake kwenye ndoa tunateseka sana. Kwa nini tunateseka? Ikitokea mmoja wetu ni mzinzi, ikitokea mmoja wetu ni mlevi, ikitokea mmoja wetu ni kibri, ikitokea mmoja wetu ni juu kushinda mwenzake, basi ukihitaji Mume wako, mke wako adhihirishe mapenzi ya dhati kwako, akupende, akujali, akuthamini na akuone bora kupita chochote, basi andika wakfu huu unaouona hapa. Ni wakfu wa namba, ni wakfu mzuri sana sana sana. Ukishaandika wakfu huu, basi unahitajika uusomehe jina la Mwenyezi Mungu ya Beduh, utalisomea mara 236. Lakini kabla ya kulisomea jina hili, na ukiwa unataka kuandika wakfu huu, basi andika siku ya Alhamisi au siku ya Jumatatu au siku ya Ijumaa, iwe saa 1 asubuhi au saa 8 mchana. Na pindi utakapokuwa unaandika wakfu huu, utatumia peni, yaani kalamu nyekundu au kalamu ya kijani au zafarani ya njano au zafarani nyekundu. Kuna mwingine zafarani anaweza kuipata, kuna mwingine zafarani hawezi kuipata. Tusiletiane command kwa sababu kitu chochote kinawezekana kucholea, ila kisiwe black. Mwanafunzi wangu, na kuomba unielewe. Pindi utakapotaka kuliandaa wakfu huu, basi andika siku hizo nilizokutajia na geukia upande wa kaskazini, yaani kibla. Baada ya hapo kuandika, ukiwa msafi wa roho, mavazi na sehemu uliopo iwe tohara. Na kama haujui nini maana ya tohara, basi njoo ununue kitabu changu kinachoitwa Furaha za Allah ambacho nakiuza kwa shilingi 5,000. Utajua nini maana ya tohara, utajua nini maana kutia uzu, utajua namna ya kuswali na madua mbalimbali ya kujikwamua wewe mwenyewe. Utakipata kwa njia ya PDF, yaani soft copy and hard copy. Mwanafunzi wangu, na kuomba sana unielewe na unisikize kwa umakini zaidi. Wakfu huu unaweza ukamwandalia mtu yeyote, si wewe tu, hata ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako ambaye unaona anapata tabu katika mahusiano yake, basi wakfu huu unamfaa sana, uko very bright. Mwanafunzi wangu, na kusisitiza sana usisite kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii. Instagram, Facebook, Twitter natumia Babu Bidabida, na TikTok like natumia Babu Bidabida. Ukishamaliza kuandaa wakfu wako, basi tafadhali sana unahitajika uuchome katika moto. Ukimaliza kuandaa wakfu wako, hakikisha umesomea ile dua niliyokuelekeza mwanzo. Dua ambayo utasoma jina la Mwenyezi Mungu ya Beduh mara 236. Hakikisha sana usimisi na wala usizidi wala kupunguza idadi hii, kwani idadi hii ipo idadi sahihi iliyowekwa kutoka katika kitabu husika niliyotoa wakfu huu. Mwanafunzi wangu, nakuomba sana ushare masomo yangu kwa wanafunzi wako, ndugu zako, jamaa zako mbalimbali katika magrupu ya ndugu jamaa na marafiki, ili waweze kuneemeka zaidi na mwezi huu. Ukiwa unasoma idadi hii, basi hakikisha unachoma udi au kitu chochote cha kunukia, iwe udi wa kijiti au udi wa kuchoma katika moto au kitezo. Basi utakuwa tarasimu lako unaliweka hivi, linafukiza udi ule unaofukiza uwe unachoma hapa, yani moshi wake unafikia katika ile karatasi yako uliyoichora. Huku utakuwa unataja majina ya wahusika. Mfano, mimi Babu Bidabida nimesoma ya Beduh mara idadi labda 50 au 33 33, nasema Mwenyezi Mungu nakuomba, mimi naitwa Babu Bidabida, shida yangu naomba kwa nguvu za wakfu huu ulioujalia, talasimu hii uliojalia, basi Mwenyezi Mungu nakuomba umfanye mke wangu kipenzi Ashura binti fulani, Ashura binti Saifu, na kuomba anipende, anijali, anithamini, asiweze kumuona mwanaume mwingine yoyote isipokuwa ni mimi mume wake kwa dhati, asiweze kutoka nje ya ndoa yetu, nje ya mapenzi yetu. Mwenyezi Mungu nakuomba unilinde sana. Wewe mwanamke, mume wako ana wake aidha matala na kadhalika, basi utamuomba Mwenyezi Mungu azidishe upendo pamoja na wewe na wengi wao. Kwa hiyo utamuomba Mwenyezi Mungu, kama mume wako ameoa matala, upendo kwako amepunguza au ameukatiza kabisa, basi hii ni njia sahihi sana ya kumfanya mume wako akupende pia, sio aangalie sehemu moja. Na ni sahihi utamuokoa, kwa sababu mchunga ataulizwa nini alichokichunga. Na imani mpaka hapa utakuwa umeielewa vizuri.
Ukimaliza wakfu wako utauchoma vizuri katika moto. Basi vile utakavyokuwa unauchoma, unavyoteketea, basi na yeye mume wako, mke wako, mpenzi wako, roho yake itakuwa inateketea vizuri kwa mahaba. Jina lako kama lilikuwa limefutika katika nafsi yake, basi litarudi, na kama alikusahau atakukumbuka kwa dhati, na kama anakukumbuka basi atakukumbuka zaidi na zaidi na zaidi. Atakupenda, atakujali na atakuthamini sana, mwanafunzi wangu. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare masomo yangu. Mwanafunzi wangu, rudi katika masomo yaliyopita, nimefunza vitu vingi, nimeelekeza vitu vingi, namna mbalimbali za kujikwamua wewe mwenyewe. Zumuni la kufungua YouTube channel hii ya zamani hii na mpya, ili iweze kukurahisishia wewe mwanafunzi wangu kujikwamua katika maradhi, kujikwamua katika mitihani inayokukuta ya ndugu jamaa na marafiki. Kuna vitu vingine havipaswi kwenda kwa daktari, kuna vitu vingine havipaswi kwenda hospitali, basi vinaweza kukusaidia wewe mwenyewe. Kwa mfano mfupi tu, sehemu unayoishi labda kuna hospitali, lakini kuna duka la madawa. Hospitali, duka la madawa limewekwa badala ya hospitali. Aidha umeandikiwa dawa hospitali, unashindwa kwenda kuzichukua hospitali kwa kutegemea na gharama, basi waweza kwenda katika kaduka kadogo ili kuepuka gharama kubwa. Lakini kuna mwingine, kuna ugonjwa ambao anaweza akamwelezea nesi na akapatiwa tiba, ndio kama hivi na kueleza ili ufanye wewe mwenyewe. Haina haja ya kumtafuta fulani na fulani ili akusahihishie makosa yako ama akurekebishie shida yako, bali waweza kuirekebisha shida yako wewe mwenyewe. Sina mengi sana mwanafunzi wangu, na kuomba sana usubscribe, usisahau kusubscribe. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.